Wasafi Festival Behind the Scenes All Access.
Yeah, behind the scene all access ndani ya ST Bongo. Kama unakumbuka ulipofika wakati wa mkoa wa Kahama au ulipofika zamu ya mkoa wa Kahama, tulipata kisanga kidogo, au unaweza kusema tulipata matatizo ambayo hayakuwa ndani ya uwezo wetu, yalikuwa nje ya uwezo wetu. Mvua ilinyesha kubwa sana na tulikupa behind the scenes zote za mvua, jinsi ambavyo umeme ulikatika, jinsi ambavyo mafundi walihangaika tena kuanza kurudisha vitu, kurudisha umeme kwenye stage, kurudisha light na kila kitu. Sasa leo nataka nikupe vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea nyuma ya stage, nyuma ya mvua na kila kitu. Tuliweza kuzungumza na wasanii pia jinsi ya mvua ambavyo ilikuwa wanatarajia au jinsi ya mvua ambavyo imewakata moto. Tulizungumza na Baba Levo, lakini pia jinsi ambavyo ilitumika nguvu kubwa sana kurudisha vibe la watu wa Kahama ili waendelee kubaki pale na wasiondoke, kwa sababu mvua ilinyesha kiukweli, na mvua ilikuwa kubwa kama ambavyo unaona. Tulitumia nguvu ya ziada kidogo, vibe na nini, kuamsha watu na kila kitu, huku watu wakiwa wanaendelea kufuta maji kwenye stage ili stage irudi kama ambavyo ilikuwa inatakiwa kuwa mwanzoni. Lakini vibe la watu wa Kahama bana, kiukweli hata mimi lilinishangaza kinoma noma, kwa sababu nilitegemea kuona labda watu wataondoka, watu wataachana show, labda show itaahirishwa, itafanywa siku nyingine ambayo ilikuwa ni kesho yake. Lakini watu wakasema no. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafuatwa kwa utaratibu fulani kwamba oya, sasa sikiliza, mvua imenyesha, tunafanyaje? Watu washalipa viingilio vyao, watu wako ndani tayari ya uwanja, tutafute njia nyingine ya kurudisha hili vibe la watu. Na kamati ikaundwa pale, Mchaga pamoja na Shifter, mnyama Shifter kabisa, wakapanda pale wakaanza kuamsha watu, wakaanza kurudi kwenye ile hali ya kawaida, kuona kwamba mvua bwana ni kitu cha kawaida, mvua inapita tu au vipi. Lakini pia hata kule pembeni nchi ambavyo walikuwa wanaendelea huku wakiwa wanaendelea na kurudisha vibe la watu kwenye stage na waendelee kubaki pale uwanjani, huku pia wakiwa wanaendelea kusafisha safisha kwenye stage, wakiwa wanaendelea pia kuweka mambo sawa ili ikirudi katika hali yake au mvua ikikata watu wakute mambo tayari yashakuwa yamekaa vizuri, si ndio? Sasa wakawa wanatengeneza stage pia, wanafuta maji kwenye stage, wanatengeneza zile light kama ambavyo unaona hapo. Tukaamua kupita kwenye backstage ambako wasanii wanakaa, tukakutana na Baba Levo bwana, na hivi ndivyo walikuwa tupiga naye story Baba Levo. Hebu msikilize kidogo.
Wasafi Festival Behind the Scenes All Access.
Bwana Levo, nataka uniambie tumepata changamoto ya mvua. Na kama una watuambiaje?
Mbona mwanga wenyewe hamna? Mvua imetuletea heka heka Kahama, lakini nachokiamini ni kwamba tunasubiria maelekezo ya kiongozi mkuu Simba la Masimba Dangote. Hii Kahama lazima itakutwa na kitu again. Mambo ya rebut, repeat, repeat. Watu tumeamua kuja kuogelea, hakuna namna.
Eh.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea. Eti kama tunavyosamehe waliotukosea. Najiuliza, hawataki tuenjoy sisi tufunge. Wakiona tunachita wananuna kama vile wanatu. Utupe majumba kwa mali, magari 800 ndani, wake wazuri wa kifani, ila situkiti jamani. Wote wote sema wote. Baba, wote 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 mikono juu. Sikia, hewa kifa hata siku nikifa we fiti kita mwanangu faida na dhiki. Weka
Wasafi Festival Behind the Scenes All Access.
Umemsikia Baba Levo kwamba hapa leo tunaogelea. Noma. Kama unavyojua Baba Levo ni mtu wa utani, huwa anapenda sana utani, kutania. Hapo akawa anasema kwamba tunasubiri kauli ya mheshimiwa mwenyewe Simba la Masimba Dangote kwamba show inaahirishwa au vipi, lakini kauli ya mwisho ambayo ilikuja ikatoka kwa mkubwa kwamba show ipigwe, watu wamelipa viingilio vyao, kwa hiyo show iendelee. That's why show ikaendelea ikafanyika, lakini naomba nikuoneshe vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea huku pembeni, mambo upishi huku jikoni na nini. Yani mimi nikawa nafikiria kwamba jamaa wa upishi huku jikoni wataingia hasara kiasi gani, kwa sababu misosi imetengenezwa, imepikwa kila kitu, alafu mvua inanyesha, watu ina maana hatanunua misosi? Hapana, watu walinunua, Watu walinunua misosi, watu wakala kama kawaida. Hata watu ambao walikuwa wanahusika kwenye mambo ya kupika au wapishi walikuwa na vibe lao pia. Hebu tazama jinsi ambavyo walikuwa na vibe lao.
Wasafi Festival Behind the Scenes All Access.
Hasa bila hela nikiwa na love, bado tuko pamoja. Peace to my mama, peace to my fans, peace to my everyone. Hasa bila hela nikiwa na love, one love, one love. This love, this love, this love. From my heart, from my heart, from my heart.
Nakuheshimu sana. Naomba sema jambo lolote kwa ajili ya wana Kahama.
Endelea kufanya mambo mengine, fanyeni mambo mengine.
Yeah. Naitwa Traveler. Yeah. Wanangu wa majengo piga kelele. Kama unatoka Nyakato piga kelele. Kama unatoka CBT piga mayowe. Kama unatoka Nyanga piga kelele. Bana, mimi naitwa Traveler. Shida zote ulizonazo ni za kwangu. Njoo, njoo, niite basi mpenzi uwe wangu. Shida zote ulizo nazo ni za kwangu. What? Mimi nataka twende kwetu kwa wazazi, lakini mpenzi ubadilishe mavazi.
Uh-oh. Okay, niendelea kumchallenge DJ.
Sawa.
Mikono juu kama fagili mambo ya kishamba. Mikono juu kama fagili mambo ya kishamba. Mikono juu kama fagili mambo ya kishamba. Ah, juu, nyosha mikono ishara tu wapige.
Tuwapiga bao tu, tuwapiga bao tu, tuwapiga bao tu.
Nyosha mikono ishara tu wapige. Nyosha mikono ishara.
Let's go.
Let me just mikono juu. One, two, nyosha mikono ishara tu wapige bao tu. Nyosha mikono ishara tu wapige bao tu. Nyosha mikono ishara tu wapige bao tu. Nyosha mikono ishara tu wapige. Natazama kwenye macho yangu right now. Nishapita mambo mengi.
Wasafi Festival Behind the Scenes All Access.
Oya, nakwambia hivi vitu bana vinaumiza kinoma. Imagine umeandaa kitu chako au show yako alafu ikatokea emergency kama hii hapo. Vitu ambavyo vinatokea au hujapanga, viko nje ya uwezo wako, mvua imenyesha, kwa namna fulani ni baraka kutoka kwa Sagodi kwamba anataka kubless ilo tamasha, anataka kubless kitu chako kiende vizuri. That's why mvua ikanyesha au ikatokea sababu yoyote ile. Kuna vitu fulani huwa vinatokeaga ili kuepushwa vitu fulani. Yaani inawezekana labda ulikuwa umepanga kufanya kitu fulani, ikatokea kitu fulani, ili kikuepushe kule ulipokuwa unaenda kwenye kitu fulani kisikuharibie siku yako au vipi? So that's why mvua ilinyesha, lakini nilipenda sana vibe la watu wa Kahama. Alipanda msanii wa kwanza kabisa Barnaba Classic, na alipanda na mvua. Hebu angalia jinsi ambavyo Barnaba alisema hapana, kwa nipande kwenye mvua hapa hapa ni perform hivyo hivyo, lakini pia nirudishe ile vibe la watu wa Kahama. Na kama nakumbuka tulikuja tukapiga naye story baadaye, Barnaba akasema kwamba yeye alipigiwa simu akasema, oya, inyeshe isinyeshe lazima tuamshe. Nafikiri utakuwa umeona jinsi ambavyo Barnaba aliamua kuamsha na watu wa Kahama. Hakujali kabisa kama mvua imenyesha, hakujali kabisa kwamba labda inaweza ikakata vibe lake, aliendelea kukiwasha kinoma noma. Na hivi ndo jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa mkoa wa Kahama. Tunaweza tukasema tulipata bahati ya mvua kunyesha au tukapata emergency ya mvua kutaka kukwamisha tamasha letu Wasafi Festival. Lakini hata sisi pia watu wa ST Bongo kwa ajili ya Behind the Scene All Access ilitaka kutukwamisha, nikaona mzee mwenyewe hapa mchochezi, leo nitakosa content zangu zile za behind the scene, lakini Sagodi akabless kila kitu kikaenda kama ambavyo kilipangwa. Hii ndo show ambayo kiukweli Toka festival ianze, mimi niliona ni show yangu bora kabisa, kwa sababu kiuhalisia, kibinadamu, hata kama ni wewe imetokea emergency kama hii hapa, lazima utasema hapana bana, mimi acha niahirishe hii show, kama ilivyotokea mwanzoni kwa Mtwara. Mtwara ilitokea hivyo hivyo, mvua ilinyesha kubwa sana, watu wakasema show ikanseliwe kwa sababu kulikuwa kuna vifaa pale vya umeme vitapigwa maji na nini, alafu wakairudia tena show asubuhi. So Kahama watu wakajua itakuwa hivyo hivyo, lakini hapana bana, Mungu akabless akasema hii mvua nilowapa jamani, nilowapa binadamu wangu, hii ni mvua ya kuwa bless tu kwamba show iendelee, lakini show iendelee kuwa na kiwango kile kile ambacho mlikuwa mmepanga. So hii ndio ilikuwa show ambayo kwa upande wangu ilikuwa bora zaidi, na mkoa wa Kahama ulitisha kinoma noma. Hebu endelea kuenjoy jinsi ambavyo wananchi wa Kahama na watu wa Kahama ambao walikuwa na vibe kinoma noma kwenye Wasafi Festival.
Wasafi Festival behind the scenes, all access.
Kama nianze wote twende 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 twende. Wote twende. Tumeona twende, ninashinda kuvumilia, si kwamba hapana yonipa yazidi mpaka na mwage, wewe ananipa mpaka nahisi changanyikiwa. Hongera wake somo, mtoto kafunwa katimili, walikwama maji darasini, na kiu mikono hivi kama kushoto, eti hapana nani vurugaga niumaga kama tunaruka wote tuli Mungu hadithi hadithi ati wenzenu mimi mchumba wangu sisemi hadithi hadithi ati wenzenu mimi mchumba wangu bububu kanionyesha jua la asubuhi na mizungu ambayo sijui eti shamba la mawe kama sijitambui kama mikono juu kanitunza mahaba utamu kutarajita roteki baba michezo ya makidakida tunawakera waja mbona mtapata shida niwape kama tunaruka wote ndio siroke wenzenu jibu mabebi wake eti ironge sironge wenzenu chibu chumbake nani? Ami sijasema hivyo. Eti nironge sironge wenzenu chibu chumbake nani? Jiangalieni nyinyi. Hapo bwana. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Toa shati, toa shati, toa kitambaa. Toa. Toa moja. Hepana kwenye life hatukai. We, kile wenye mali separate. Maisha sio. Mikono hivi, wote mikono hivi. Twende. We, kama ni kali kwako nimefunga. Na pendo lako kwako palielezeki. Kwako sigeti wala sifeki. We, najua washawizo wote siwasikii nyinyi kina nani? Twende walisanitendea hisia zako mpenzi wangu, mwisho siku wewe choki nyinyi kina nani? Sauti tena, sauti tena, mikono hivi, mikono hivi, wote twende, wote pamoja, usishushe wote, kipande hiki twende, tukomina wote, kipande kile twende, wote kama wote, sema yeah, sema wa wa wa, sema yeah. Kata choki, tumemaliza, tujamaliza? Kama rasio mkono mmoja juu, sema hii imeenda.
Iwe mvua iwe jua, imeenda. Iwe mvua iwe jua. Mikono juu. Sema yeah. Usishushe. Mikono hivi. Awote. Mikono juu, mikono juu.
With my son by me,
Awote, twende, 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 twende. I say, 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 say. Say, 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 say. Siwasiki, siwasiki. Awote, twende. Say, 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 say. Sawa, sawa, sawa. Kipande kiki tuimbe. Awote, ehe. Angalau siwasikii. Kipande kiki twende. Awote. Eti sema jeva. Wote eti eti. One more time. Je, kamukate kwenye ti. Eti eti. Wa, wa, wa. Nani kasema? Wote, wote. Eti, will you marry me? Ndo naamini kila mwanzo. Wote. Mikono hivi. Twende kushoto. Wote. Siwasikii, siwasikii. Se, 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 se. One more time. Sawa, sawa, sawa. Se, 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 se. One more time, one more time. Mikono kushoto. Twende kushoto. Kushoto. Twende wote.
Wasafi Festival Behind the Scenes All Access.
Juki. Look at you! Look at you now! Look at you now! Look at you now! Somebody say yeah, yeah! Say whoa! Say yeah, yeah! Say yeah! Say yeah! Look at you! Look!
WASAFI Festival Behind the Scenes All Access.
Festival Behind the Scenes All Access.
Mwagilie mtima wauni wangu sogei, sema shogoloza ukitongoza funga sema kudadake leo ndani nitongeni jogo anawika sema hey, hizo mambo ni chocho. Okay, anaitwa nani? Jina lake nani? Nimempenda huyo shoga yako Salome. Oh, Salome, Salome. Hey, hey. Niweke niweshe wako Salome. Mama tuimbe wote. Asante Chidi. Hawa wametosheka. Hamjatosheka? Wanangu, hamjatosheka? Kweli? Bado mnamizuka? Nani anamzuka yake mkono hivi nimuone? Twende kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. HD. Oya, likianza tunaruka. Tunaruka. Asiaruka unamtia bao. Moja, mbili, luka juu. Luka juu. Luka juu. Okay, luka juu. Luka juu. Luka juu, luka juu, luka juu. Luka juu. Luka juu. Moyo niacheni. Sema kwa nguvu.
Nilipotoka majanga no manisha.
Sema kwa nguvu.
Mana mpaka kwa mangi ananidai.
Sema. Ehe. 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 Nini? Waone.
Asubuhi.
Waone.
Sijitambui. Akani leo
Mimi nataka kuenjoy.
Asamba so groova.
Sema.
Mimi nataka kuenjoy. Nawe unataka kuenjoy. Asamba so groova.
So hivyo tunaruka juu. Asa pucha pucha. Asa asa pucha pucha. Vika vika. Asa HD. Kama asanteni sana kwa upendo wenu. Oya, salute sana wanangu. Yaani nawakubali kibishi, au sio? Asanteni kwa kupenda mziki wangu. Asanteni kwa kusupport. Kumbe bado. Kumbe bado. Asa nyinyi mizuka hamuna au mizuka mnayo? Mizuka ipo. Hadi nyuma mizuka ipo. Tufukuze mvua. Tufukuze mvua. Tutaruka juu. HD.
Sema nami. Ni huyu mpaka Shinyanga wasikie, watoto wa Kahama wasikie, Wasukuma wa Mwanza wasikie, watoto wa Bukoba wasikie.
Wasafi Festival behind the scenes, all access.
Mpaka Shinyanga wasikie, watoto wa Kahama wasikie, Wasukuma wa Mwanza wasikie, watoto wa Bukoba wasikie.
Wasafi Festival behind the scenes, all access.
Nimemlambisha ananambia chumbeza, tena nikizidisha ananambia koleza, nikitaka kusitisha ananambia ongeza, japo imethibitishwa ila itampoteza. Ikipanda ni balaa, ikishuka ndo hatari, asijepata madhara akaikosa na hali, ladha yake ni sana, shira nahisi mimi akitaka nampa
Wasafi Festival behind the scenes, all access.
Bora nini? Kama utafanyaje? Wote twende kiisha kujionaje? Utafanyaje? Badala hayo toka nyeti. Aha. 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 Oh, aha. Wote twende wanasema bora. Haya kakawe kwenye kupata haya kakawe wanaita ukileta kwa wauni tunaila na tu kwa utamu gani sitapata ukikitia viela tunavishuna tubaki kizuni maneno ya kaka si unajifanya kama kuna kipitisho na koshena hapa nataka kabisa saka na ushamba. Kuna nini tena? Moja, mbili, 1, 2, 3,
Mr. LG.
Propaganda, tupa kule, shamba, toa shamba tupa kule, wapenda uganga, omanyanga tupa kule, wadananda, wadananda penda kule. Oya tuenjoy, dunia bana, maisha matamu. Oya mahomboi, sema maisha matamu.
Maisha
Oya wana maisha matamu. Oya pambana maisha.
Leo
Leo
wote tena
leo
kuna nini tena?
Anajuta mwenzenu yamemkuta, alizani taratibu, mjumba anapeleka puta. Anajuta mwenzenu yamemkuta, alizani taratibu, mjumba anapeleka puta. Yani kula mazaga, kula manyaga, tunapenda mama kula mabaga, ila Oya wanangu, Bibi haipoi, oya pambana maisha matamu.
Maisha matamu.
Leo
Leo jamani,
leo
oh leo leo leo.
leo.
Basi achia sikie. Yeah. Tuweke mikono hivyo wanangu wote. Twende wote kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Tena tena. Ya maji ya moto yamekuwa baridi, lakini nimekuwa shahidi. Wanangu, nikijishusha mateso yanazidi. Aloniliza ndo wakunifariji. Unasemaje? Siwasikii wanangu, siwasikii huku, siwasikii na kule. Let's go. Yamethibitisha macho, lakini nimeamini kikulacho. Jamani, jamani, nilifunga. Sema waambie watangoja, wanangu wanasubiri tuachane.
Oh,
Ndio basi ase ozu mi mwenzako simba la kufugwa. O mimi viuno vyako vinanivuruga Zuchu,
oh baby, mi wa pwani mzawa wa Unguja. Oh baby, kwetu laini sitoi muda.
kuna moyo mmeshaweka kwako nanga, wanajisumbua kukesha kwa mitandao Instagram,
La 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 la. Na presha stawashuka na kupanda, Simba deka washaukwa kwa kutamba.
watakunya mwaka huu. Zu, unanipenda mi, unanitaka pia, unaniamini na utanizalia.
Ehe, hapo sasa.
WASAFI Festival Behind the Scenes All Access.
Oya, mpaka kufikia hapo Mr. Mchochezi Mchochenga, mimi sina la ziada tena, na imani utakuwa umeenjoy show jinsi ambavyo vitu huwa vinatokea. Unajua hivi vitu huwa vinatokeaga mara chache, lakini huwa havionyeshwi katika TV au kuonyeshwa katika mitandao ya kijamii kwa sababu watu huwa wanalinda brandi zao bana. Ah, mimi kweli show yangu ni post wakati mvua ilikuwa inanyesha? Hapana, nitashusha brand. Sasa sisi ST Bongo tunakuonyesha kupitia Behind the Scene All Access, na hii sisi ndo shughuli yetu kukuonyesha vitu ambavyo haukuwahi au haukutarajia kuviona. Sisi tunakuonyesha kupitia TV yako, channel namba 401 kwa watumiaji wa Dish, channel namba 161 kwa watumiaji wa Antena. Inakuwa ni unyama zaidi. Mimi naitwa Chucks Official au Mr Mchochezi Mchochenga. Tukutane tena wiki ijayo kwenye Behind the Scene All Access, kwa sababu tunafanya kila siku ili kukuonyesha vitu tofauti tofauti ambavyo huwa vinatokea Behind the Scene All Access. Hii ni ST Bongo Behind the Scene All Access.
WASAFI Festival Behind the Scenes All Access.